Fanya kama waniweza. Alafu kingine unajua sina demu. Sije nikakupiga taksi bega nikakuchobega ndani humo ukawa kawa tu alafu mazoea punguza sawa. Serikali ndani waganga ndani wapo. Wapati na mashehe wanapatikana, afu tusisumbuane. Nataka
Au sijui wanataka wanifuate, sijui watanifuata waniue, wanifuate mimi nipo. Hapo siogopi chochote mwanangu.
Tubaluze.
Haina noma.
Asubuhi asubuhi tu kuja kuharibiana siku.
Unajua kijana wangu, afadhali nimekuona hapa bwana. Ile siku ambayo nimekuona pale mara ya mwisho, kwanza niseme kwanza samani sana, kwa sababu siku ile kweli nililewa na nimeongea vitu vingi pale. Kama nilikukosea, samani sana.
Mimi na shida faza.
Na kingine ni kuhusiana na Salma. Nimegundua Salma alipo.
Faza, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe unajua sasa hivi Salma aliko?
Naweza nikasema hivyo kwa sababu mama yake amenieleza. Mama yake amenieleza mahali Salma alipo, na najua kwa muda si mrefu kila kitu kaa sawa.
Basi sawa faza yangu. Yaani unajua sitegemei ninavyokuona sasa hivi na nilivyokuwa nakuona mwanzo. Yaani sasa hivi faza yangu upo kwenye muonekano mzuri.
Sawa, basi ngoja niende, utamsalimia dada.
Ah, sawa.
Hamna shida.
Sawa.
Hizi skendo unazosikia hapa mtaani hazipendezi kabisa, sababu mambo unawafanya haya, sijui unateka watoto wa watu, sijui unaua, sijui inakuweje, sio mazuri ndugu yangu. Hayo mambo hayafai kufanya.
Wewe si unasikia mtaani? Wewe ushawahi kujionea au kunifuata yani ukaniuliza kama mimi nateka watoto watu?
Hapana, kitu kinachosema ujue kweli unafanya, sababu unateka watoto wa watu, sijui nasikia kwa sababu ya pesa.
Sasa hizo pesa wewe zitakupeleka wapi?
Alafu unajua blaza mwanangu anapenda kunifuatilia sana. Yaani wewe unapenda kunifuatilia sana. Sasa kufuatiliana tusifuatiliane bwana. Fanya mambo yako. Alafu wewe mkubwa kiumri tu.
Mimi sio kama nakufuatilizia. Mimi nakwambia ukweli. Na siku zote unaambiwaje? Utakavyokuja ndio utakavyorudi. Na ukimtapeli mtu 10,000, kumbuka na hautotapeliwa 10,000, utakuja kutapeliwa hata 500,000. Na wewe kwa kweli itakuuma, utaona muda wewe umeonewa wakati wewe mwenyewe ushawahi kufanya hicho kitu. Watu wakishachoka mambo yenu watawafuata na watakuja kuwaua.
Unajua nini blaza? Au sijui nataka wanifuate, sijui atanifuata waniue, wanifuate mimi nipo. Alafu siogopi chochote mwanangu. Sema nini kama vipi baluza tu hapa wenyewe. Tembea tu.
Sawa, wewe ndio nimekufikishia tu taarifa.
Babu sio baluze.
Haina mambo.
Asubuhi asubuhi tu kuja kuharibiana siku.
Ehe, mbona nimekukuta sasa? Siku hiyo nilikufuata nikakuuliza macho unamjua, kaambia ndio namjua. Nikamwambia kanitekea mtoto wangu, kaambia mambo hayo hana. Na ile sauti uliokuja pale siku ile kwangu ni ya kwako kabisa ile.
Afu unajua mdada wewe, siku hiyo umenikuta kule nimekujibu vizuri tu. So nifanye kama waniweza. Afu kingine unajua sina demu. Sije nikakupiga taksi bega nikakuchobega ndani humo ukawa kawa tu afu mazoea punguza sawa.
Tena usiniambie kama hiyo, umenielewa eh? Nimekufuatilia kiustaarabu. Sasa nisikize vizuri. Ni tena popote kama kwa mganga, kama sijui wapi. Yuko unijui vizuri mimi. Eti uniingize ndani kama nani wewe?
Bana wewe kama serikali ndani waganga ndani wapo. Wapati na mashehe wanapatikana, afu tusisumbuane. Nataka nikaoge. Wenzangu pilika pilika zangu, leo sijui. Oe.
Yaani mwanangu mtamtoa kivyovyote vile. Yaani leo ndo nimeanza. Yaani macho aligonga hata sielewi mpaka dakika hii. Maana macho alikuja. Yaani mpaka dakika hii sielewi kama ni mchawi au vipi. Maana amegonga pale hodi ngongo ngongo. Natoka nje.
Namkuta mtu kakaa kwenye kiti changu kabisa, yaani kiti kilikopo ndani lakini nakikuta nje. Sijakaa sawa, kaita kitu kingine. Kimazingara, yaani sielewi, yaani dakika hii, yaani sielewi, sijui naota, sijui kweli.
Pole dada. Kuta Manywele kanipa kazi kwamba niende kwenye nyumba ya macho. Mimi nikaenda kwenye nyumba ya macho. Kwenda kwenye nyumba ya macho, yani nimekuta ile nyumba, yani sijui kama mtu anakaa. Nyumba ipo kimya, alafu nilichoenda kule nimekutana na mtu. Si mtu, mbibi si mbibi, mama si mama.
Hujanionea mwanangu kweli huko? Maana ile siku alivyokuwa anasema yeye ndo mlinzi wa mwanangu. Nahisi itakuwa bado ipo hai. Hujamuona kweli mwanangu huko?
Dada, kusema kweli mimi sijamuona. Yaani nilimuona yule mama si mama, bibi si bibi, ndio nilimuona kule. Yaani kanishtua, yani mpaka sasa hivi naogopa.
Yaani mpaka naogopa mdogo wangu.
Dada, hata usijali.
Yaani mpaka hapa nakata tamaa kwa mambo yanaendelea.
Dada, hata usikate tamaa. Inavyoonekana Manywele ili swala kalivalia njuga. Kwa hiyo tunatakiwa hata tusiwaze.
Sawa mdogo wangu, basi usiondoke. Mashi yako na hayupo, nipo mimi peke yangu.
Sawa dada, hata sitaondoka pamoja.
Sasa binti yangu, mimi naona niishia hapa hapa. Kijana wako utampata. Usijali. Jamani, dadangu kapata hasara. Wengine wamezaa, wengine wamejifungua. Watoto wanalana hawa. Yule mwingine anarogwa na mwanamke. Yule mwingine mzee wa watoto. Jamani, nachoka mie.
Sawa mama, nitashukuru ningempata mwanangu, maana hata silali usiku mimi nahangaika.
Pole mwanangu, maana mimi mwenyewe tu nahisi uchungu unaniuma.
Sawa mama, nimekuelewa, nitakushukuru sana nikimpata mtoto wangu. Maana nachanganywa kila siku, ni silali usiku mimi.
Usiwaze mwanangu. Kunywa maji yapite kabisa. Na ule ugali uingie, usishinde na njaa. Mwana utampata dada we. Mtoto amelaanika huyu. Wengine wanazaa, wengine wanajifungua. Mbona dadangu kapata hasara? Yule mwingine naye kalogwa na mwanamke. Yule mwingine naye watoto wa watu. Jamani, wengine wanazaa, wengine wanajifungua. Haya binti yangu.
Sawa, nashukuru.
Haya, kesho usisahau kuja asubuhi, wewe njoo. Mimi leo nitadili nao hao. Mtoto kama amekula nywele za kwapa.
Unajua kijana wangu alikuja na alikufuata. Akaongea na wewe kwa uzuri tu, akakupa option kwamba tutafutie mtu ambaye anafanana na wewe. Hakukutaka wewe kwa sababu aliniambia kwamba mliwahi kushirikiana huko nyuma, mlicheza pamoja. Akakwambia nitafutie mtu kama wewe. Lakini wewe ukawa kiburi, hautaki kusikia na unajifanya baba huruma. Sasa mimi nimekuja kukupa taarifa kwamba umebakiza masaa 4. Sasa hivi nikitazama naona ni saa 3:57. Kwa hiyo masaa 4 mbele ninamaanisha saa 8 kamili utakuwa upo katika uso wa dunia.
Kweli dunia hii ina shida sana. Ina ulimwengu na mijitu. Hivi bro, sisi tumewakosea kitu gani? Sisi tuna shida gani yani? Kwani sisi sio watu? Hivi imagine wewe ungekuwa unafuatiliwa wewe tangia utotoni hadi sasa hivi, wewe ungekuwa hapa? Nyie mnatuonea sana. Sisi hatuna makosa, sisi wenyewe ni binadamu. Tunahitaji kuishi kama nyinyi mnavyotaka kuishi. Unapanga muda wa kuishi mimi mpaka saa 4. Wewe kwani wewe ni Mungu? Wewe sio Mungu. Na kama Mungu basi ngoja tuone.
Sawa. Wewe jilalamishe, ongea nyinyi akina nani, lakini hatukukufesi wewe. Tulikwambia ututafutie mtu kama wewe. Na ukiniambia wewe ni Mungu, huyo Mungu ametuumba kwa mfano wake. Kwa hiyo tuna mamlaka pia.
Sawa. Fanya unachotaka. Mimi sina pingamizi na wewe kwa sababu wewe ndo unajifanya bamsa.
mbabe. Haya maisha ndugu yangu, unachokifanya sicho. Kwa sababu
Hamna shida, maneno yako yanaonyesha kwamba ishara kwamba umekubali, na pigia familia yako, waambie waandae majamvi, waandae na maturubai na viti, kwa sababu baada ya masaa 4 wataimba zile nyimbo, mataifa yote yatakusanyika. Usiumie, nenda ndani kale ugali wa mwisho.
ila nahakikisha one day Yesu ukija kuniua kweli, basi na wewe nitakuja kukurudia na utapata shida kama ninayopata mimi.
Kisha unampata huyo mtoto.
Wewe ni rafiki yangu, tumesoma wote. Uwezo niliopewa sio kujisaidia mimi, kwa kusaidia pia na hata wewe.
Sawa shoga yangu, Mungu tu akusaidie maana.
Nitahakikisha napambana kwa kadri na uwezo wangu nimpate huyo mtoto.
Sawa shoga yangu, lakini unapoenda mle ndani, yani sijui kusanya nguvu zako zote, maana mle hapafai. Yani hata si yani kunatisha. Yani sijui nikuelezeje ili uelewe.
Usijali, niachie mimi hiyo kazi yangu.
Hapa yenyewe ile jambo sijamwambia hata dada yangu. Maana dada yangu kapagawa hatari, yani anazunguka chizi si chizi, anazunguka kumtafuta mwanae.
Usijali, mtoto atapatikana. Wewe nenda nyumbani.
Sawa rafiki yangu, nakuamini, fanya hivyo.
Na wewe nakuamini pia.
Sawa rafiki yangu.
Mama mdogo, unajua tangia kipindi umesafiri mimi niliumwa sana. Na nilivyoumwa niliumwa kweli kweli. Na ndugu yangu ni kweli amenisaidia mpaka nimepona, lakini kwenye msaada wake wenyewe ndo mambo yenyewe ndo kama hivyo ilivyotokea mpaka sasa nimejionea.
Jamani. Kwani huyu mtoto ana shida gani? Mimi mbona simuelewi kabisa? Eh? Huyu mtoto sio bure huyu. Tutamuogopa kwa mzima. Maana kana tai nyumba yenyewe, serikali kamwa dadangu.
Katika hilo sina uhakika, lakini kwa hali hii mimi nashindwa kuelewa mama mdogo. Mimi hata sijui nifanyaje mpaka dakika hii.
Asubuhi hapa kuna dada kaja. Kasema kamteka mwanawe kambeba. Eh? Aya watoto wataenda kuwafanya nini jamani, malaika wa Mungu wale? Ah!
Na hilo swala la kutekwa watoto nimelisikia sana. Lakini mama mdogo, mimi nishaanza namna moja hivi ya kushughulikia hili jambo. Lakini sasa kwa kuwa umefika, najua kidogo nawe unaweza kusaidia tukafanikisha hili.
Basi usijali mwanangu, tupo pamoja. Wewe wote unapoenda niambie. Mama mdogo mimi nimeenda huku, mama mdogo mimi nimeenda huku kupambana na hali yangu. Mambo mwenyewe ukikaa hivi hivi, ai tutakufa mapema. Bora upambane na hali yako. Kwa hiyo popote haka unapoenda usisahau kuniambia mama mdogo huku, mama mdogo kuna hiki. Pamoja masikini mama yako, ila tupo pamoja. Wala usijali mwanangu.
Sasa nashukuru kwa maneno yako. Yaani naamini kwamba mambo yataenda vizuri.
Mimi uzuri nimesharudi hapa, hamna hata kinachoharibika. Sasa ninamtaka huyo mwizi wa watoto. Ninamsubiri kwa udi na uvumba. Yes, analala na Mungu. Mimi basi ndio namsubiri.
Sawa kama unamsubiri hapa, lakini sidhani kama unaweza ukampata.
Nakwambia hivi, hapa mimi siondoki. Sijui umenielewa? Nakaa hapa hapa mpaka kieleweke. Ah, jamani jamani.
Inasikitisha kwa kweli, lakini
Mtoto mdogo na mambo mazito. Ah! Mbona wadogo zenu hapo hivyo? Haya, nyewe wakubwa mnafanya vitu kama hivyo. Haya, wale wengine wadogo inakuwaje? Hapo ndo kawaza wawili tu dada yangu. Angeza umatoa Muhammad sijui ingekuwaje Arabi. Ah! Mungu. Sijui balaa gani hili jamani. Hata sijui nifanyeje. Mungu nitie nguvu mimi hawa watoto nijue kuwaongoza. Mtoto ana mitihani.
Mama mdogo, mimi ngoja niende.
Oh mwanangu. Nikutakie safari njema.
Sawa, wewe kama bado unamsubiri, sasa mimi nakutakia mafanikio mema.
Yaani nakwambia hivi mimi ndo nimefika hapa. Sasa na mimi kama yeye ndo mtu wa kubeba watu usiku, sijui nini, mimi ndo nataka nibebe mali na mwili huu. We! Mbona balaa?
Ah, shemeji.
Mm.
Vipi habari?
Safi.
Ah, mbona hai hai hivi, safari wapi?
Yaani hapa nimechanganyikiwa, namfuata kwa macho anipe mwanangu.
Ah, I say. Ah, jambo zuri kwa sababu unafuatilia swala lako bila shaka swala lako la mtoto ile.
Mm.
Lakini naona kama ungegaili kwa leo. Kwa sababu mamdogo ameshafika kule. Na mamdogo amefika pale, najua kila kitu kitakaa sawa, atashughulikia swala hilo. Nimetoka kuongea naye vizuri tu. Kwa hiyo nahisi naona kama kwa leo tu mngeenda kupumzika tu. Kwa swala hili litakaa sawa tu, atalishughulikia vizuri kabisa.
Sawa shemeji, lakini hapa nimechanganyikiwa, usiku silali mimi. Namwaza mwanangu kila siku, nahangaika kama chizi.
Ah, ni kweli jambo linasikitisha na linaumiza pia kama mzazi. Kwa sababu kupoteza mtoto sio jambo la kawaida. Hata mwenyewe japokuwa nifanyia mambo mengi, lakini nadhani la kwako ni kubwa zaidi. Ila kuna baadhi ya maelekezo kwenye kulishughulikia swala hili. Nadhani Love alikwambia. Love, si ulimjulisha dada?
Ndio nilimwambia tena hapa yenyewe naendelea kumshauri dadangu, maana anayopitia ni magumu sana.
Ah, sawa Love, kama ulimwambia dada vizuri. Nadhani kila kitu kitakaa sawa. Wewe endelea kumpa moyo dada. Kuwa naye makini. Najua kwa kweli kwa wakati huu ni wakati mgumu sana kwa kweli.
Sawa shemeji, lakini mimi ndo naumia. Yaani hapa kila siku mimi silali, namwaza mwanangu na uchungu.
Naona kama tungeenda kupumzika tu kwa sasa hivi, afu mama mdogo atalishughulikia swala hilo. Kila kitu kaa sawa shemeji yangu.
Mjalana wewe. Nimekusubiria hapa tangu asubuhi. Hivi wewe una haya wewe? Eh? Mbona mtoto kama una laana? Una shida gani?
Mama, wewe kuzaliwa na mama yangu tumbo moja isiwe kigezo cha kuja kwangu mimi na kuanza kunipanikia panikia.
Ha, eti kwangu. Kwa nyumba gani? Haya, kabla ya yote, mtoto watu umempeleka wapi?
Sijui.
Hujui eh? Wewe mtoto mwanga wewe. Na inawezekana umemua dadangu wewe ndio maana umejenga hii nyumba. Sasa kama umeweka ndani msukule naomba umtoe, usinichanganye.
Mama, mmetuzaa katika familia ya kimaskini. Nimekaa na Blaza Manywele, mke wake na yeye mwenyewe akawa ananinyanyasa. Nimejipambania leo hii mnakuja mnaniita mimi mshirikina.
Mbona mtoto mdogo unakuwa na mambo mazito? Una shida gani wewe? Yaani natamani hata mama yako angefufuka. Angeona vitu unavyofanya. Niambie ni kwa nataka mnikodeshe au?
Basi sawa, mimi ondoka hapa mimi kwako.
Utakimaliza uko mzima.
Sawa, mimi hapa sikutaki, ondoka.
Niondoke hapa. Nimekuja hapa kutokana na mambo ajabu ajabu unayofanya. Sitaki maelezo, kama unasoma gazeti. Nakupa siku hizi mbili. Watoto wa watu wote uliowachukua naomba uwarudishe.
Sawa eh? Maana unaonekana kibri wewe. Sasa nirudi hapa na huo uchawi wako tutakuja kuonana.
Umenielewa? Sasa nije hapa siku mbili. Ukae baba mdomo kati mbili nini?
Asanteni sana mashabiki zetu kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Na kutokana na changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wetu, tunalazimika Maumivu Bila Chuki kuiwekea season 2. Yaani kiufupi ikianza kuruka tena ukaiona season 2, usije ukawa unajiuliza kwamba imekuwaje, wamefanyaje. Hapana, kutokana na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu, ukiangalia kwa umakini, tuna muda mrefu hatujaposti, tunajaribu tu kuwawekea wale, kuna mashabiki zetu ambao wanaomba wawekewe full package ya episode 3, 2, 4. Na kuna wengine wamejaribu kutuomba tuwawekee full movie kuanzia ilipoanzia Maumivu mpaka sasa hivi. Tunawahakikishia tutawafanyia hivyo, hivi karibuni tutaiweka, lakini tunawapenda sana, tunawapenda by the way. Changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wetu, tunaomba mtuombee mashabiki zetu ili tuweze kurudi kwa kasi nyingine, na tunawaahidi tukianza tutaanza na moto wa kiutofauti. Kuna marekebisho mengi ambayo tunayafanya, hivyo mtegemee kupata kilicho bora. Kitu ambacho ningependa kukukaribisha ama kukuambia katika chaneli yetu, kama ndo kwa mara ya kwanza unaingia, subscribe, ziangalie video zetu, like, comment, kila kitu nadhani kitakuwa sawa na itakuwa ni moja kati ya support yako kubwa kwetu sisi. Tunakupenda, tunawapenda mashabiki zetu wote. Action.
Yaani shoga yangu Popoma kajini.
Popoma huyu unamjua mie?
Ndiyo, Popoma huyu kufumania haki yake.
Jamani, Popoma huyu nimemkaribisha nyumbani kwangu, nimempa kila kitu anachokitaka. Jamani, Popoma mbona hana shukrani mkaka?
Pause. Ngoja, toa sauti iliyokuwepo ndani kabisa. Achana.
Naanza upo.
Anza hivi, shoga yangu Popoma kufumaniwa rangi yake. Wewe mwambie kwa nini? Hey, ndo akanivuta akanileta nyumbani vitu alivyonipa.
Stendi nipo kama ukihitaji namna gani?
Wewe ndo utakuja utabaki hapo.
Da stendi. Sasa hapa utakaje?
Popoma huyu unamjua mimi?
Inabidi uiname, kuinama kipengele.
After shot stand by. Action.
Yaani shoga yangu.
After shot Popoma kufumaniwa haki yake. Action.
Yaani shoga yangu Popoma kufumania haki yake.
Kwa nini?
Amenikuta nyumbani mtafuta jini.
Popoma huyu unamjua mimi?
Ndiyo, Popoma huyu kufumania haki yake.
Popoma hana hata shukrani jamani. Nimemkaribisha nyumbani kwangu, nimempa kila kitu anachokitaka. Alafu anakuja kunipa mabaya hivi.
Popoma.
Pause. Haya, wewe mwambie hivi.
Wacha wewe Popoma.
Mwambie hivi. Yaani Popoma huku ninakwenda anaenda kutoka na vilago vyake na sitaki tuelewane kabisa. Hey, shoga yangu vipi sasa wewe? Shoga yangu vipi mbona umepanikia? Bwana achana na mimi, wewe unaondoka zako umepani. Sio tuelewana? Afu wewe atakuacha wewe simu peke yako utaondoka zako.
Anakuja huko najua. Au huko?
Anapita hivi.
Anaenda hivi.
Okay.
Tafuta shoti.
Stand by. Action.
Naanza mimi?
Yaani Popoma anaenda kumtoa na vilago vyake. Stand by after shot action.
Hapa nilipo naenda kumtoa Popoma na vilago vyake. Yaani hapa
Shoga yangu kama umepanikia.
Hebu niache mimi.
Action.
Anaanza kuongea huyu ni
Si wewe huko.
After shot. Wewe hapo. Shoga yangu yani Popoma kufumaniwa hali yake. After short action.
yaani shoga yangu kufumania Popoma halali yake.
Kwa nini?
Nimekutana na Popoma kanikuta mjumbani kanipa vitu adimu.
Popoma huyu unayemjua mimi?
Ndiyo Popoma huyo huyo kufumaniwa haki yake.
Mbona Popoma hana hata shukrani? Nimemkaribisha nyumbani kwangu, nimempa chochote anachokitaka. Alafu wewe anakuja kunifanyia mambo haya. Yaani hapa nilipo, naenda hapo nyumbani namfukuza kama mbwa, yani namtoa vilago vyake vyote aondoke.
Kwa nini shoga yangu nasema hivyo?
Kwa nini shoga yangu nasema hivi?
Hebu niache kwanza.
Pause, pause, rudi kwanza. Mwambie hivi, yani mimi Popo.
Afu shot yako ongea ongea sana kidogo.
Acha ujinga mwanangu. Yaani mimi akili zangu ziko mbili tu.
Sasa si ndio nielekeze, si uliniambia kwamba nikiongezea hapa akisema kwa nini afu nile.
Yaani akili ya kwanza kuamka, ya pili kulala. Zingine zote zishapita.
Ile ilikuwa wide, ngoja kwanza, ile ilikuwa wide ndio maana tukawakatisha mfunge haraka haraka.
Ile wide sasa hivi tunataka kuuza sura au vipi?
Hii hapa ni ya kwako, sasa inabidi ujitambe tambe kidogo, usiwahi kwenye kufunga.
Wewe sema yale yote alikuja Popoma. Popoma mimi alinifuata na hata sehemu ya kulala. Mimi nikampokea tukaenda ndani, akanidanganya danganya, mwisho wa siku akaniambia tu niache. Leo yeye anatoka na wewe kinyangutulo wewe mfupi. Ndio vitu tunavyotaka sisi.
Tulia.
Tena mimi mtoto mwenzangu.
Ah, twende.
Vyovyote utakavyoweza, muite hata kinyago, kinani, kinyamkela, vyovyote.
Kivyovyote vile, yaani tunataka uze sura. After short action.
Popoma huyu, yani nimempokea, nimempa kila kitu anachokitaka mimi. Alafu leo hii anakuja kutembea na wewe kweli? Ananiacha mimi aje kutembea na wewe kabisa. Yani sinakuwa kama takataka tu.
Mbona mpaniki?
Hebu kwanza niache.
Pause, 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 ngoja. Wewe mwambie hivi, shoga yangu, kila mtu na mtu wewe yule sio mtu wako. Afu ongea maneno yanayokuja yote haya. Stand by.
Shoga yangu kila mtu na mtue, yule sio wako.
Hata kama sio kwangu, lakini mimi ndo nilomwahi kabla ya kwako wewe. Kwa hiyo natakiwa nitambe naye mimi, sio kwako wewe. Upo?
Vipi?
Sasa mimi ndo nakuelekeza. Sasa sikia, Popoma ni wa kwangu mimi. Kwa sababu mimi ndo nilomtoa huko, alikuwa anahangaika hana mahali, mimi ndo nilomchukua na kumleta pale nyumbani kwangu. Wewe kwanza una makazi. Una yani sijui nikuambiaje.
Pause. Sasa hapa tunataka tuifunge. Mwambie vipi? Na kwa ushenzi alionifanyia kwa hasira, naenda kumtoa, ndio ile sini ya kuja kufunga. Naenda kuchukua vilago vyake atoke ndani kwangu, simtaki tena. After short action.
Kwa hasira nilokuwa nayo hapa. Hapa moja kwa moja natoka hapa naenda nyumbani, naenda kumfukuza wewe Popoma na hivyo vilago vyake vyote namtoa. Yani hapa simtaki hata nyumbani kwangu.
Mbona umepaniki?
Hebu kwanza niache. Yani hapa na hapo naona unanichelewesha.
Muongoze.
Stand by, stand by. Shoga yangu yani Popoma kunini halali yake. Stand by after short action.
Mimi ndo nianze.
Yes.
Shoga yangu Popoma kufumaniwa haki yake.
Kwa nini?
Kanishika kanikuta mjumbani kanipa vitu adimu.
Popoma huyu unayemjua mimi?
Popoma huyu huyu kufumaniwa haki yake.
Mwa Popoma na shukrani. Nimemleta kwangu, nimempokea, nimempa kila kitu changu. Nilimkuta huko mtaani anatangatanga, hana mahali pa kwenda, nampokea mimi hapo anakuja kutembea na mtu kama wewe.
Popoma.
Yani hapo yani sijui nikueleze. Yani nimempokea. Yani alikuwa hana hata mahali pa kwenda. Kwanza nikuulize, kwani wewe una nyumba?
Nyumba ninayo.
Hata kama, lakini kwa nini asingetoka huko alipokuwa, ungemchukua hata wewe? Lakini yani mimi ndio nilomuonea huruma peke yangu nikamchukua nikamleta nyumbani, alafu
After short mara hii anatoka na wewe.
After shot.
mara hii anatoka na wewe.
Nasemaje?
Shubu.
Tunakaa hivi.
Ndio kanipiga.
After shot, mwelekeze chap chap.
Mwambie hivi, mimi shoga yangu ndio hivyo lakini Popoma mtamu, tufanye hivyo tuue game. Afu maliza.
Naweza ndio nimalize kwamba hapa yenyewe nachelewa mimi.
Sababu hajaongea sana. Naenda kumtoa na vilago vyake hivi na hivi.
Naondoka, naenda kumtimua.
Afu utamaliza kwa kusinza au usiza kumaliza malizia.
Afu akishatoka usitoke haraka haraka, sonya sonya, mwangalie, mshushe, mpandishe, afu ndo.
Kizuri kula na mwenzio,
Wewe.
Kwa mimi sinasimama hapa au unapita?
kimekulamba hivyo kwa utamu mimi siuachi.
Wewe unabidi uondoke kabisa, uonekane.
Wewe unapita, pita hapa hapo usiogope, nikita hivi hivi, yani pita hapa hapo sawa.
Ikiwezekana mkushi.
Stand by, stand by.
Wewe.
After shot, eh?
Stand by. After short action.
Nzuri kula mwezi.
Aya. Ndio hiyo.
Kaanza mbele nyuma nyuma mbele. Nachoka mimi mjukuu wa kila nyumba mwandambo.
Kizuri kula na nduguyo mwishoni, huyu
Mwishoni
Haya.
akishatoka. Kizuri na nduguyo hapo unamshusha, unampandisha, unamsonya sonya, unaondoka.
Kaangalia kana kalivyovuruga.
Oh, muelekeze tena mwanangu tumalize hapa. Alpha kashachoka kuniwekea stand.
Anielekeze tena la kwanza.
Ndio hivyo mimi nilikuwa sijui, lakini kwa utamu ule shoga yangu, yani nimedata. Ongea hiyo. Stand by after short action.
Ndio hivyo shoga yangu, mimi nilikuwa sijui, lakini kwa utamu ule nimebaki.
We, hapa yenyewe naona nachelewa. Ngoja niende huko huko nikamtoe na hivyo vilago vyake.
Utamu utamu wala siachii.
Action.
Nini? Wewe fanya kitu pamba. Ukinikunjulia kila kitu kipo muhimu.
Mimi na raha sana.
Haya, tunaiua.
Ah.
Sasa tumwache vipi? Ananikataa kabisa au anani
Inabidi uichape ili inoge, japokuwa sema sasa hapo sasa hivi inabidi akuwekee kipengele ili sini nyingine uendelee kufukuzia naniliu.
Tunataka tupate movie, yani movie iwe ndefu ya mwendelezo fulani kwa
Hapo asikukubalie.
asinikubalie?
asikukubalie.
Akwambie tu labda nitakujibu.
Kishingo pande lakini.
Okay, after shot action.
Basi fanya hivyo, yani katika kunikubalia angalia angalia siku mbili tatu hivi, unajua.
Katika kunikubalia, katika kunifikiria babu.
Eh?
Katika kunifikiria sio kunikubalia.
Katika kunifikiria.
Okay, after shot action.
Katika kunifikiria isichukue muda sana. Unajua jicho mimi nataka nililambe.
Tangalia.
Sio utaangalia bwana, fanya hivyo kweli. Na mimi huruma.
Pause. Useme nitaangalia. Jicho nataka nilambe. Ai wewe. Achana na mimi babu. Nitakujibu, usinipangie kitu cha kukujibu. Angalau utupe kwamba utakubali au utakataa.
Hadija.
After shot action.
Unaanza nini?
Anza wewe, mwambie katika kuni.
Kweli.
Action.
Nifanyie hivyo bwana, jicho nililambe. Unaona jicho.
Ushaanza mambo yako.
Kwa mtu gani bwana? Mimi angalia ndivyo kwa mwenyewe.
Nitafikiria, lakini sina uhakika sana.
Kwa mwanamke mwenzio.
Sawa, nitafikiria.
Asanteni sana mashabiki zetu kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Na kutokana na changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wetu, tunalazimika Maumivu Bila Chuki kuiwekea season 2. Yaani kiufupi ikianza kuruka tena ukaiona season 2, usije ukawa unajiuliza kwamba imekuwaje, wamefanyaje. Hapana, kutokana na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu, ukiangalia kwa umakini, tuna muda mrefu hatujaposti, tunajaribu tu kuwawekea wale, kuna mashabiki zetu ambao wanaomba wawekewe full package ya episode 3, 2, 4. Na kuna wengine wamejaribu kutuomba tuwawekee full movie kuanzia ilipoanzia Maumivu mpaka sasa hivi. Tunawahakikishia tutawafanyia hivyo, hivi karibuni tutaiweka. Lakini tunawapenda sana, tunawapenda by the way. Changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wetu, tunaomba mtuombee mashabiki zetu ili tuweze kurudi kwa kasi nyingine, na tunawaahidi tukianza tutaanza na moto wa kiutofauti. Kuna marekebisho mengi ambayo tunayafanya, hivyo mtegemee kupata kilicho bora. Kitu ambacho ningependa kukukaribisha ama kukuambia katika chaneli yetu, kama ndo kwa mara ya kwanza unaingia, subscribe, ziangalie video zetu, like, comment, kila kitu nadhani kitakuwa sawa na itakuwa ni moja kati ya support yako kubwa kwetu sisi. Tunakupenda, tunawapenda mashabiki zetu wote.